Sasa njoo wewe ndugu yangu, dadangu, unayeposti upuzi na maasi katika social media, ukikata kama leo ile, ukifunikwa pale, kukaletwa ndoo za maji, kukamiminiwa, kukapigwa na dua, kisha ahsantum, jamaa wakitawanyika, sio? Akifungua TikTok akiangalia tu wacheza mauno zinakwenda zinakwenda, zinajaa zinajaa, na kiama hajulikani lini. Sasa wewe niambie, video zako zaangaliwa na watu dunia nzima, hao madhambi mangapi na wewe ushakufa? Kisha Mungu kiama atakisimamisha lini ndio zisimame zile video ziwe hazifai tena? Sote tuna madhambi, lakini aliyefanya madhambi amejifunika shuka, huyu ana tofauti na mwenye kujianika wazi wazi mbele za watu kwamba mimi nina jambo fulani ndio ninalolifanya. Umma wake wote utasamehewa isipokuwa wenye kufanya madhambi wazi wazi. Wala haina maana ya kwamba watu wafanye madhambi kwa siri. Basi haina neno. Tunachozungumza hapa ni uzito wa haya madhambi baina ya anayefanya siri na anayefanya dhahiri. Madhambi ni madhambi na kila mmoja ana yake. Kwa kuwa yenu hayako katika social media, mwajiona nyinyi ni wema, pepo mtaingia peke yenu. Sisi tunataka tukutoe kwenye madhambi ya uwazi. Madhambi huwezi kusalimika nayo, utafanya lazima, si mwanadamu, ni lazima utakosea. Lakini tunachokitaka pale utakapokosea iwe ni baina yako wewe na nani? Na Mola wako peke yake. Tukipeana nasaha jamani, tuateni kiburi bwana. Hata kiburi Sheikh. Ukiambiwa ukweli na usawa fuata, kwa sababu malengo ni kuokoana na kupeana nasaha na kuoneshana usawa uko wapi. Wal kamalul mutlaqu lillahi subhanahu wa ta'ala.